Ni kibao kinachoonyesha kuwa sasa unaingia katika barabara yenye vivuli vya kifo. Imepita katika mmoja kati ya msitu ulioshona mithili ya msitu wa Amazon. Pia inasadikika zamani kulikuwa kuna mapaka makubwa ya ajabu katika msitu huu, yalikuwa yakiwavamia wapita njia na kuwamaliza. Jina langu naitwa Jimmy Buster. Usisahau kufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube inayoitwa Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu. Jina lake inaitwa ShadesoFDeathRoad, yaani barabara ya vivuli vya vifo au barabara yenye vivuli vya vifo. Ni barabara inayopita msituni huko Warren, New Jersey, United States. Msitu huu unaitwa JennyJumpForest. Na uajabu wa barabara hii sio ndefu sana, ina urefu wa kilomita 11 tu. Imeweza kuandikwa katika vitabu na majarida mbalimbali kuwa hii ni moja kati ya barabara ya hatari zaidi kupita katika maeneo haya, iwe mchana au usiku. Nyakati zote ni hatari, haupaswi kupita katika barabara hii. Ajabu katika barabara hii vinaonekana vivuli vikitokea juu na kuwavamia watu. Haviishi kuwavamia tu, vinaishia kuwakata makoromeo yao. Wanabaki viwiliwili, makoromeo yao yakiwa yamekatwa. Mara nyingi pia ajali nyingi hutokea katika eneo hili. Wengine husema hushuhudia maiti zikiwa zimening'inizwa katika miti kando ya barabara hii yenye urefu wa kilomita 11 tu. Ni barabara yenye urefu wa kawaida, lakini matukio ambayo yanatokea ni matukio makubwa na matukio ya kustaajabisha. Na hapo zamani barabara hii ilikuwa ikitumiwa na majambazi ambao walikuwa wanajificha katika msitu ulio kando na barabara hii, wanawavamia watu wanaopita, wanawaua na kuwapora vitu vyao vya thamani. Hali hii iliwaogopesha sana watu wengi zaidi. Baadaye wananchi waliwakamata majambazi hao wakawaua na kuwatundika miili yao juu ya miti kando ya barabara hiyo, ili iwe fundisho kwa watu wengine wote ambao walikuwa na plani kwenda kufanya unyang'anyi na kujificha katika msitu huo ili waweze kuwaua na kuwapola watu mali zao. Ilipofika kati mnamo mwaka 1920 hadi 1930 kulikuwa na mauaji matatu ya kikatili yaliyofanyika kando ya barabara hii, na ndiyo aliweza kufanya barabara hii kuongeza historia nyingine ya mauaji ya kikatili. Moja ilikuwa ni wizi, ambapo mtu mmoja aligongwa na gari kichwani na kuporwa sarafu za dhahabu. Na tukio la pili, mwanamke alimkata kichwa mumewe na kuzika kichwa na kiwiliwili pande tofauti za barabara. Na tatu ni mkazi wa eneo hilo Bill Cummins aliyepigwa risasi na kuzikwa kwenye matope. Uchunguzi wa kesi hizi zote haukuwahi kufanikiwa kamwe. Kutokana na sababu za kimila na tamaduni zao, hakuna majibu sahihi kama majambazi hao waliouawa kikatili wana uhusiano wowote na vivuli hivyo ambao vinaangamiza watu au mizimu yao inalipa kisasi. Lakini mnamo miaka ya 1850 barabara hii ilikuwa ikiitwa Cutty Harrow au Cutty Swamp. Na jina hili liliweza kuitwa katika barabara hii ni sababu kulikuwa na mapaka ya ajabu sana yaliyokuwa yakiishi katika msitu huo. Yalikuwa wanashambulia wasafiri mara kwa mara waliokuwa wakitumia barabara hii. Hii ni barabara inayokatiza msituni. Msitu huu unaitwa JennyJumpForest. Sababu nyingine ni msitu huu kuitwa JennyJumpForest, na hii ni barabara inayokatiza msituni. Msitu huu uliweza kuitwa JennyJumpForest. Kwa nini uitwe jina la mtu Jenny? Wakati matukio haya yote ya uporaji yakitokea, kuna mwanamke alikuwa anaitwa Jenny. Huyu pia alikuwa ni mmoja wa wahanga aliyouawa na kuporwa vitu vyake katika msitu huu. Wakati akipita barabarani, inaelezwa kuwa mzimu wa Jenny bado upo ndani ya msitu huu, na ndiyo maana unaitwa JennyJumpForest. Nadhani mpaka hapo umepata kitu, na hii ndio bakinayo fact hiyo ya Zaleo TV. Langu jina mimi naitwa Jimmy Buster. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupata update na habari mbalimbali katika YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV. Nakutakia siku njema, panapo majaliwa tutakutana tena. Nakutakia heri ya mafanikio kwa mwaka 2020. Kila la heri, bye bye.